J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, niko na Mchome Mapovu hapa, shabiki wa Simba Sports Club. Tunasema ni shabiki wa Simba ambaye ananenepa kupitia mafanikio ya Yanga Afrika. Mambo vipi?
Mwanangu umenikata.
Hamna, si kawaida.
Sawa fresh, Yanga ananipa raha alhamdulillah. Unajua kwa
Kwani wewe si ulienda kwenye harusi ya Ally Kamwe, kuna shabiki wa Simba alialikwa zaidi yako?
Alikuwa baba yake Ally Kamwe alialikwa pia, na mule ndani niliwakuta watu wa Arusha pia, baba zake wadogo mkwe Ally Kamwe, kuna wengine ni Simba.
Sasa ushasema watu ambao ndugu zake.
Yani walikuwa wengi mule, kuna washikaji wengine walienda Simba, walikuwepo wengi mule. Tulikuwa yani Simba tulikuwepo wa kutosha tu fresh, tukaunguruma mule ndani, unamjua Simba mnyama.
Ila influencer mitandaoni alikuwa nani zaidi yako?
Ilikuwa Mchome peke yake. Alafu Olo ni Olo umenikosea bana, mimi sio influencer.
Wewe ni nani?
Mimi ni shabiki nguli.
Unakataa influencer.
Mimi sio influencer, ishatoka huko. Mimi shabiki nguli bwana. Unapotaja mashabiki smart, yani smart sio mwili, akili. Shabiki mwenye mvuto, shabiki pendwa Tanzania, ukitaja watatu basi jina la Mchome litakuwepo.
Hebu Amani ichukue hii t-shirt vizuri. T-shirt Simba bingwa. Hii t-shirt ni mpya. Lini Simba kawa bingwa?
Hii t-shirt bana, hii t-shirt ilileta mgogoro baina ya mashabiki na Mangungu. Kwa nini mimi nimeipata? Lakini niwaambie tu mashabiki wenzangu, punguzeni kujilinganisha na watu. Mimi Mchome nishatoka hizo level mnazokuwepo nyie. Kwa mimi chochote ninachokitaka, hata mkitaka leo nivae jezi ya Jairuti ya mazoezi navaa. Wewe utaniweza wewe. Mimi na watu mjini.
Bwana Mchome, kwa mara ya kwanza jana tumeiona timu ya watani zako Yanga Afrika, na ilikuwa ikizungumziwa sana Yanga Afrika tangu sajili vile ambavyo zinavyoendelea, zilianza tetesi, wachezaji wakatambulishwa, wana Yanga wakataka ione timu yao. Jana kwa mara ya kwanza wameiona. Wewe umewaonaje watani zako kuelekea msimu unaofuata?
Ukiangalia hichi kikosi cha Yanga bwana, mimi naweza nikasema kwamba Yanga anaandaa timu ashindane peke yake.
Andaa timu washindane peke yake.
Ashindane peke yake. Yaani Yanga kwenye ligi hii atakuwa hana mpinzani. Kwa hiyo anaandaa timu ya kushindana peke yake. Otherwise Champions League huko tunaona ndo kuna timu ambayo inaweza ikafocus kushindana naye, lakini hapa ndani kwa kweli Yanga hana mpinzani. Ukiangalia ile timu ilivyotengenezwa, umeelewa? Ni 10 days kwa maelekezo ya msemaji wao Ally Kamwe, imekaa kambini siku 10. 10 days, lakini first 11 robo tatu ya wachezaji walikuwa ni wapya. Unaona pale mchezaji wa muda mrefu alikuwepo ni Pacome Zouzoua, unarudi chini unamkuta Diarra, ukirudi pale mabeki wawili wale, lakini wengine wote walikuwa ni wapya, labda na Mwenda. Kwa katika wachezaji 11 wageni wanacheza wachezaji 7. Basi ujue hiyo timu kwa kweli wamesajili vizuri. Wageni pale Yanga first 11 ilikuwa 7 people, 7 player. Lakini angalia chemistry ilikuwa inaonesha uwanjani. Unakuja kugundua kwamba mchezaji mzuri haombi mma. Mchezaji mzuri haombi maji. Mchezaji mzuri hahitaji trial. Niwekee pale ndibo hili nifunge nafunga. Pacome kaa pale na kupapasi unafunga unafunga. Yaani Yanga walikuwa wanacheza kwa maeneo, kwamba ili eneo anatakiwa awepo namba 10, ili eneo awepo winga, ili eneo awepo forward. Yaani mpira wa darasani kabisa. Unaona kabisa unaangalia mpira kama unaangalia game station zile, PlayStation ile, pasi inapigwa hapa inapigwa pale, yaani mpira safi. Kwa hiyo tuwapongeze watani, wameandaa timu ya kutufokea, na mimi narudia tena, msimu ujao endeleeni kusajili kwa sifa. Pale ile Yanga mnayoiona haijamaliza. Yaani nilikuwa nauliza baadhi ya watu wa karibu na wale viongozi, wananiambia bana Mchome hatujamaliza kusajili.
Hawajamaliza kusajili Yanga.
Hajamaliza. Pale bado beki wakati. Kwa tetesi nilizonazo nimesikia Frankie Sinki. Frankie Isinki, beki kitasa kutoka Singida.
Yule wa Singida Black Stars.
Singida Black Stars anatoa pale. Sasa hebu angalia ile ilivyo na wanaongeza watu. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba msimu ujao waendelee kufanya sifa hii. Si 25 26 hujaanza. Wakitupiga tena mechi zote 26 27 Tanzania Simba haipo. Tunahama.
Na Mchome, kwa ulivyoona walizungumzwa wengi, sajili ambayo imetikisa ya Musa Balla Conte. Jana uwezo wake umeonaje Musa Balla Conte? Lakini pia wengine tumeona Mohamed Doumbia amezungumzwa sana, waandishi wameandika mengi sana, umeona Lassine Kouma.
Unajua iko hivi, nimeona kuna hawa waandishi ambao wanaangalia in negative way. Unajua Tanzania kuna wachambuzi ambao wanachambua mpira, afu kuna mchambuzi anaangalia mechi, hata upige goli la kufanana na CR7, yeye yule alione. Wewe piga goli ukagongeshe mwamba, yeye anaona hilo. Kwa kuna wachambuzi ambao wenyewe wako waliangalia mechi ya jana in negative way, wameona kiwango kibovu cha Musa Balla Conte. Lakini Musa Balla Conte ukimtazama kwa majukumu aliyopewa uwanjani, kwa sisi ambao tunajua mpira tunagundua Musa Balla Conte jana akatimiza majukumu yake, kwa sababu unakuja kuangalia safu ya ulinzi ya Yanga ilikuwa sio imara jana, na namba 6 ni mzuiaji, anza akacheza namba 6, anza akirudi chini kidogo anakuja kuwa namba 5. Kwa hiyo ukimwangalia Musa Balla Conte jana alikuwa akiwa na mpira anaisaidia timu kuanzisha mashambulizi, akipoteza mpira anarudi deep kuisaidia timu kuzuia. Kwa jana Musa Balla Conte alikuwa na kazi kubwa ya kuzuia kuliko kushambulia. Sio, unanielewa vizuri? Namba 6, narudia tena, kazi yake ni kuconnect mabeki na namba 8. Yaani namba 5 na namba 8. Ile ndio kazi yake. Namba 7 na namba 3. Yaani yeye pale anateza triangle. Mabeki wa pembeni, mabeki wa kati na namba 8, kwamba akichukua mpira amtazame winga, ndio kazi yake. Kama engine ya timu. Lakini sasa jana Yanga safu ya ulinzi ilikuwa haiko imara. Yaani sio ile safu ya ulinzi ambayo Yanga tumeizoea. Kwa Musa Balla Conte alikuwa na kazi pia ya kurudi nyuma, kusaidiana na Andabwile, kusaidiana na Bakari Nondo Mwamnyeto ili kuipa safu ya ulinzi uhai, na ametimiza tackling za maana, katimiza majukumu yake. Sema Wabongo tushakalili namba 6 lazima ingie viungoni. Sio, unanielewa vizuri kwamba namba 6 lazima apewe kadi ya njano, namba 6 lazima aumize watu. Huo mpira dunia sasa hivi ishabadilika. Sio, unanielewa? Ukiangalia namba 6 wa Mamelodi ni bwana mdogo tu mlaini pale, utakuta aliende iko pale namba 6 amekamata dimba, bwana mdogo. Kwa sasa hivi mpira wa sasa hivi wa kidunia hauhitaji viungo tena kazi kazi, viungo wa kuumizana, sijui unanielewa, kwa sababu kuna teknolojia. Kwa Yanga wameimprove kwamba kutoka kwenye viungo kazi kazi ambao akicheza mechi lazima atoke na yellow aumize na nini, wamekuja kwenye viungo wenye kutumia akili. Mpira sasa hivi unahitaji akili kuliko nguvu. Musa Balla Conte kwa mimi jana nilivyomtazama naona ametimiza majukumu aliyopewa na kocha. Sasa wewe mchambuzi, kampe majukumu yako Musa Balla Conte alafu kamchambue.
Kuna watu wanasema kwamba usimfananishe Aucho na vitu kama vile. Nimeona maandiko mengi sana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Aucho ni Aucho, Musa Balla Conte ni Musa Balla Conte. Hawa ni wachezaji wawili wenye kaliba tofauti. Kila mmoja kanyonya ziwa la mamake, kila mmoja kalelewa kivyake, kila mmoja katoka nchi yake, wanatofautiana kila kitu, muonekano, umbo, hadi weight, hadi uzito. Sasa utakaje wacheze sawa? Kila mmoja na uchezaji wake. Alafu Khalid Aucho tumemuona, Khalid Aucho alikuwa na misimu zaidi ya mitatu pale Young Africans. I believe alipata game time nzuri ya kujiandaa na kuwa vile alivyokuwa. Hata huyu Musa Balla Conte ni mzuri pia. Hahitaji muda kwa sababu majukumu aliyoyapewa hayatimiza. Sasa wewe unataka achezeje? Yaani mimi najiuliza. Kwa sababu gani? Yanga jana hajafungwa. Amejifunga goli moja la Andabwile. Wale watoto wamepiga kama on target mbili. Tena on target zenyewe Diarra kwa anafanya hivi, hivi, hivi. Kama ile fukuza kunguru ile. Unajua zile. Sasa bila kuwa na namba 6 aliye hai, timu waga inakatika kaka. Kama namba 6 sio mzima, timu waga inakatika, na timu ikikatika always inashambuliwa. Kwa hiyo na mimi mpongeze Musa Balla Conte na engineer kwa usajili wa kumsajili, ametimiza majukumu yake.
Vipi kuhusu kocha? Mimi nilikuwa jana nasoma comment tu katika page za Young Africans. Kuna mtu anaweza kuandika kocha kwa mpira huu unaocheza, tumeona mipira ya kuhamisha, mipira ya juu ni mingi sana, huna maisha ya Young Africa.
Mimi ngoja niwaambie kitu kimoja. Yanga performance yao hailetwi na kocha. Yaani hata huyu nani Folz akiondoka, Romain Folz akiondoka, anza akaja mwingine na Yanga ikaendelea kutoboa. Kinachojenga timu ni uimara wa usajili, uimara wa uongozi, mshikamano baina ya uongozi na wachezaji, umoja wa mashabiki, kuisupport timu ndo kunajenga timu imara. Kocha akija kwenye timu ambayo imesha unit, ye kazi yake ni kuapply mifumo.
Na ukiangalia jana yule kocha alikuwa kwenye tournament, si ndio? Ilikuwa ni Lion Sport Day. Ile ni siku ya sherehe. Kwa hiyo kocha pale alichokianzisha ile sio first 11. Pale hamna first 11 ya Yanga. Kwa sababu first 11 ya Yanga lazima umkute Jobu, umkute Baka, umkute Diarra, umkute Muda. Sio? Pale ataongezea na nyama zingine. Kouma utamkuta, Dumbia utamkuta, Celestine Ecua. Waliofanya vizuri hawasemi. Hebu jiulize katika wachezaji, let's say engineer akasajili wachezaji labda 7. Kafanya vibaya mmoja, mfano amefeli. Wewe jiulize wachezaji 6 wamekliki, mmoja kafeli. Yaani haya tuseme sawa leo. Haya, Balakonte amefeli. Wale wengine wote 7 waliosajili wamefaulu. Amefeli hapo. Sikafaulu. Sema watu wa Tanzania hawajui, yani ile pale rate itakuwa ni 9 ya 10, kwamba nimesajili wachezaji 10, 9 wamefaulu, mmoja kafeli. Hebu angalieni wa Tanzania. Yaani katika wale wote waliowasajili, kila mmoja anamzungumza mchezaji mmoja ndo kwamba Musa Bala Conte. Ina maana hao wengine wamefaulu, ameandaa timu kaka.
Sasa Balakonte kwa sababu si ni usajili ambao ulitikisa.
Kaka ameandaa timu, usajili uliotikisa bongo wa Yanga ni wa Shabalala. Sio Musa Bala Conte. Shabalala ndo usajili ulitikisa.
Tumeona Ally Kamwe bwana amekuwa akimpromote sana Pacome akisema new number 10, namba ambayo alikuwa akivaa Stephane Aziz Ki, hivi sasa Pacome Zouzoua. Kwako unaona ana deserve kuvaa jezi namba 10 Pacome?
Mimi nadhani mimi mara nyingi waga sio muumini wa namba za jezi. Mimi ni muumini wa kiwango. Mwanangu, unaweza ukavaa namba 10 kama kiwango chako ni kibovu ni kibovu. Sio? Sema watu wanapendaga ile heshima kwamba ukivaa namba 10 basi mali iwepo mguuni. Hiyo ni rekodi nyingi kutokana na wachezaji wengi wa duniani walovaa hiyo jezi na viwango ambavyo walivyovionyesha. Kuna jezi nadhani ni 3 kwenye mpira. Kuna namba 10, kuna namba 9, kuna namba 7. Mara nyingi wanaovaa hizi jezi wanakuwa wana mali. Yaani ni kutokana na historia ya waliovaa hizo jezi zamani. Kwa hata hivi vilabu vya ukanda wa Afrika vinatamani kwamba akivaa basi namba 7 awe mali mguuni imo kama CR7, akivaa namba 10 basi iwe kama Samuel Eto'o, kama Lionel Messi, sio unanielewa vizuri. Lakini Pacome kinachompa ile jezi sawa ni kiwango chake. So kama amevaa jezi namba 10 kwa kiwango alichokionyesha ana deserve.
Yaani kuna ile wanachukulia Young Africa kama yeye ndiye ambaye anachukua utawala hivi sasa wa Young Africans, maana alikuwepo Stephane Aziz Ki amevaa ile jezi na amefanya makubwa. Unamuona Pacome ndio sasa kuwa mfalme pale Young Africa,
Yaani Pacome toka msimu uliopita, Pacome ni mfalme wa ligi. Pacome ni mfalme wa ligi.
mfalme wa ligi, sio Young Africa.
Sio Yanga, mfalme wa ligi. Na huyu Pacome anakuja kuwa mfalme wa Afrika.
Ah, bwana MCHOME.
Kaanza kuwa mfalme wa Yanga, nisikilize, kaja kuwa mfalme wa Yanga, kaja kuwa mfalme wa ligi, Pacome anakuja kuwa mfalme wa Afrika. Tunywe maji, tunywe maji kaka. Mambo mazuri hapo. Kwa sababu gani? Unamwangalia the way anavyocheza. Yaani Pacome kinachomkwamishaga ni kwa sababu tu Yanga atoboi. Lakini Yanga kama angetoboa hata msimu mwaka jana Pacome angefika mbali. Me I believe angekuja kuwa mchezaji bora wa mashindano yale ya CAF Champions League. I believe msimu huu Pacome Zouzoua anakuja kuwa mchezaji bora MVP wa CAF Champions League kama watatoa hiyo tuzo.
MCHOME, umesikia kauli ya makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji, amesema kwamba kilichochezwa jana Young Africans hajaonyesha bado chochote pale. Vinavyofanyika mazoezini vingeonekana jana ingekuwa balaa zito. Wanaficha kodi zao kwa sababu wanajua wapinzani wanaotazama Young Africans ni wengi.
Kaka, mimi namuamini sana ule kiongozi kwa sababu tofauti wa viongozi wa Yanga na viongozi wa Simba, viongozi wa Yanga wanahudhuria mazoezi, sio unanielewa? Viongozi wa Yanga wanahudhuria mechi. Ina maana wale viongozi wanaangalia mazoezi wanayofanya, wanaangalia wanachodeliver uwanjani. Sio unanielewa? Hadi Arafat Haji anazungumza hilo, ina maana tayari ameshaona kwenye mazoezi wanafanya nini na jana wamefanya nini. Na kweli linawezekana. Lakini viongozi wa Simba, timu iko Misri this time. Ahmed Ally yuko Bongo, yuko busy na biashara zake, ana kazi wa kutupostia. Maana kama upost unachokiona, ina maana umehadithiwa. Sasa kuhadithiwa, unaweza kuhadithiwa ukweli au uongo. Sio unanisoma? Lakini kutokana na nature ya mpira wa Tanzania, watu wasemaji ukweli. Ina maana msemaji wangu anaposti uongo, cha kwanza. Cha pili, Mo Dewji yuko wapi? Tayageni yuko wapi? Mangungu yuko wapi?
Hakuna mjumbe wa Simba yuko Misri. Wewe nitajie mjumbe gani wa Simba ameonekana yuko Misri? Tunaona timu iko na Rwaimam, si Patrick Rwaimam, si nani yule meneja wa timu. Kwani Yanga Patrick Simon ni nani? Si meneja Walter Harrison. Walter Harrison si meneja wa timu. Kwa nini Yanga wasiwa wanamwacha Walter Harrison anazunguka na timu peke yake? Si meneja Walter Harrison? Kwa nini Yanga Walter Harrison yupo na viongozi wengine wapo kuangalia? Engineer anakaa pale juu anaangalia bilioni zake kaka.
Pesa alowekeza.
Dirisha halijafungwa shekhe, anaangalia wapi nimekwama. Sio tunaelewana. Lakini this time Simba inacheza kule. Kuna taarifa zilivuja, mimi nilizipata kwamba tulifungwa goli 6-2. Zimekuja kupostiwa goli 2 tulizofunga tu.
Kwa taarifa zina mkanganyiko, wengine wanasema 7, wengine 6.
6-2 kaka. Wewe nisikilize mimi na watu pale Misri. Tulifungwa goli 6-2. Na niliposti kabla yale matokeo. Kwa Simba walivyokuja kuposti kwamba tumefunga kweli goli 2, nikaja nikaamini ni kweli zile 6 wamehide. Sasa kama kiongozi ambaye ufuatilii, unaweza ka relax ukaenjoy kuona timu unayo. Kumbe timu kule imepigwa. Kwa hiyo huu wakati wa pre-season ndo wakati ambao sisi tuna furaha. Tunacheka sana, tushangilie vya kutosha. Ligi ikianza tunarudi kule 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 kule.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.